Anakusikizisha sauti iliyoko ndani ya neno. Aliye na sikio na asikie kile ambacho Roho Mtakatifu anazungumza na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ngoja nikupe njia ya pili ambayo nyingine anatumia, maana kila kimoja ni kizito, unahitaji kukifuatilizia. Ngoja niseme jambo moja kabla sijaondoka kwenye hilo swala la agano, uweze kuelewa kwa nini si tu kwamba uwe na sikio, lakini limkae mkao wa kiagano. Kwa nini wale wana wa Israeli walibanwa haraka haraka, wakabanwa masikio yao mapema? Kwa sababu hawakujua ya kwamba mahali walipo, kilichowasababisha Mungu akawafikisha pale ni kwa sababu ya agano. Biblia inasema alipokuwa anawatoa Misri, Biblia inasema akalikumbuka agano alilofanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Walimlilia kweli, lakini kilichomfanya akasikia maombi ni agano. Musa alikuwepo, kilichomfanya Musa akafuatwa ni agano. Kilichomfanya Mungu akawatoa Misri ni agano. Kilichomfanya akawaongoza na kuwapeleka alikokuwa anawapeleka ni agano. Kwa hiyo kilichostopisha mahali pale ni agano, na kitu ambacho kingewatoa ni agano. Kwa lugha nyingine, walitakiwa wajue agano linasema nini. Mara nyingi Wakristo tunapokwama huwa hatuulizi agano linasema nini. Ni Wakristo wachache sana hata makanisani ambao wanajifunza kwa undani juu ya agano. Hata juu ya agano jipya watajifunza juu ya wokovu, lakini hawatajifunza juu ya agano au agano jipya kwa undani. Na unaposema agano jipya inamaanisha kuna agano lililotangulia, hilo sio la kwanza. Lazima uelewe kwa nini Yesu anasema asikuja kutangua hata yodi moja ya Torati. Lazima ujue kuna maagano mangapi makubwa ambayo Mungu anayasimamia kwa ajili ya kufanya shughuli zake huku duniani. Na kwa nini Mungu aliamua kuleta maagano? Kwa nini asishirikiane na sisi bila kuwa na agano? Na kwa nini hakuna miungu yoyote ambayo inafanya uhusiano na mwanadamu wa kudumu bila agano? Na usipojua kama kuna eneo moja linalobanwa na miungu, awe ni Mungu wa kwetu au miungu mingine, ni kusikia. Kwa nini? Kwa sababu imani. Haijalishi unaabudu miungu mingine, imani huja kwa kusikia. Sasa tofauti yake ni aina ya imani. Kama ni ya miungu mingine, maana yake kusikia kumekuja na ulichoambiwa huko, au umebanwa kwenye urithi wa kifamilia na huna namna ya kutoka, kwa sababu ile miungu ilifunga kabisa kusikia kwako, usisikie Mungu mwingine anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tulipokuwa Israel mwezi wa 12 mwaka jana, tulikuwa na kundi la watu kama 66 hivi. Siku moja Mungu akaniambia, hebu wadokeze kidogo juu ya maagano yaliyoko ambayo Mungu anatembea nayo na wanadamu. Nilizungumza nao maagano kadha. Mtu mmoja baadaye akaniambia, umewahi kufundisha mahali hili somo? Nikasema no. Umewahi kuandika mahali? Nikasema no. Akatikisa kichwa akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ninatamani ningepata nafasi pa kukaa hapo, lakini lazima nisonge mbele kidogo. Ninakueleza kwa makusudi kabisa ili uelewe kwamba kusahaulika kwa mafundisho ya agano katika mwili wa Kristo hakuko hivi hivi. Lazima kuna namna fulani kanisa linazuiwa lisije likaona siri iliyoko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah.
Jambo la pili au njia ya pili, shetani anaziba masikio ya ndani ili asisikie mambo muhimu ya kiimani, ili hata atakaposikia yule mhusika ayakatae. Kitabu cha Isaya 50 mstari wa 40 mpaka mstari wa 4 na wa 5. Isaya 50 mstari wa 4 na wa 5. Isaya 50 mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi: Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Unaweza ukawa na sikio la ndani lililozibwa. Kama Mungu anazibua, ujue aliyeziba ni mwingine. Kwa hiyo inamaanisha shetani ameziba sikio la ndani akiwa na sababu kabisa. Kwa sababu ukishazibwa sikio, kinachofuata unakuwa mkaidi. Hata kama umeokoka unakuwa kaidi. Hata kama umeokoka, Biblia inasema unarudi nyuma. Haisemi unageuka nyuma, inasema unarudi nyuma. Haisemi unaacha wokovu, inasema unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Shetani anapata wapi nafasi ya kuziba sikio? Cheki vizuri ile Isaya. Anasema hivi, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Unapochoka, shetani anapata nafasi ya kuziba sikio lako la ndani. Unasema anafanya fanyaje? Nataka unisikilize, itakusaidia vizuri. Sasa kwanza lazima uelewe maana ya kuchoka. Hatuzungumzii kuchoka kwa jinsi ya nje, pamoja na kwamba kupo. Nazungumzia kuchoka kwa moyo wako, kuchoka kwa roho yako, kuchoka kwa nafsi yako, kuchoka kwa ndani. Kuchoka kunakuja mara nyingi wakati ulikuwa unasubiri kitu kutoka kwa Mungu wako na hakikuja kwa muda uliokitarajia. Nafsi yako na moyo wako unaweza ukaanza kuchoka. Mara nyingi nafsi inachoka kabla ya roho. Daudi aliisemesha nafsi yake kwa sababu iliinama ndani wakati roho bado inachangamka. Anasema nafsi imeinama ndani yangu na kwa sababu hiyo nitakukumbuka. Roho wakati inaomba kwa Mungu, lakini pia inaisemesha nafsi, kwa nini kuinama ndani yangu? Takuja muda tu tutaenda mbele za Bwana, lakini nafsi imenyamaza kimya, inajisikia vibaya. Na mara nyingi unapochoka kusubiri kitu inategemea. Wengine wanachoka baada ya muda mrefu, wengine wanachoka baada ya masaa. Anapata shida kumsubiri Mungu hata lisali moja masaa mawili hawezi kumsubiri. Kama unafikiri natania, cheki uwe unaomba, labda ndio umeanza saa 11, alafu Mungu anasema tutaonana saa 12 kamili kama nitakukuta unaomba. Ni rahisi sana kumwambia kama Mungu tutaonana saa 12 na umenisemesha saa hii saa 11, kwa nini tusionane saa hii? Ite tungeonana ndo tu saa hii, ili kile unachotaka kuniambia saa 12 niambie saa hii. Kwa nini? Kwa sababu saa 11 mpaka saa 12 ni saa moja, na hujawahi kuomba kwa kumsubiri Bwana lisaa. Umeomba lisaa kwa kumweleza Mungu unachotaka, lakini hujawahi kukaa kumsubiri Bwana lisaa. Kasome Biblia yako. Musa alipanda mlimani, alikaa siku 6. Mungu amwambia njoo mlimani niongee na wewe. Alikaa siku 6, mbingu zimenyamaza kabisa. Angeweza akateremka chini siku ya pili akasema sikumsikia Mungu. Mungu alianza kuongea siku ya 7 na hakuweka kituo mpaka siku ya 40. Lakini siku 6 zote Mungu amenyamaza kimya.
Wangapi ambao wana stamina ya kumsubiri Mungu namna hiyo na mioyo yao isichoke? Kwa sababu ikishachoka tu namna hiyo, adui anatafuta mbinu za kuja kuziba sikio lako la ndani. Na akiziba sikio lako la ndani atakuvuruga kweli kweli. Ngoja nikupe mfano kidogo wa kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9 inazungumza habari za wana wa Israeli wakiwa chini ya uongozi wa Samuel, na Samuel muda wake wa kufariki ulikuwa umekaribia, na alikuwa anajiandaa kuandaa watu watakaosimama badala yake kuongoza wana wa Israeli. Na kikawaida watoto wake ndio ilikuwa wachukue ile nafasi, lakini maandiko yanasema walikuwa hawaenendi sawa sawa na baba yao alivyokuwa anaenenda. Samuel alijua, Mungu alijua, Shetani alijua, na wale wazee wa Israeli walijua. Swali linalokuja, kwa nini hawakumwambia Samuel, muulize Mungu, watoto wako hawaendi sasa, ukiondoka inakuwaje? Kwa nini walienda na kusema watoto wako hawaendi sawa, tutengenezee mfalme kama watu wengine? Kwa sababu ndani yao, kasome Biblia yako, Mungu alisikia sauti akamwambia Samuel, sikiliza sauti ya kila neno wanalokuambia. Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Na chanzo chao ni miungu ambayo wazazi wao walikuwa wanafuata. Kasoma Biblia yako. Miungu waliokuwa wanafuata wazazi wao ndio iliyoweka mbegu, ilikuwa inasubiri saa wamechoka. Biblia inasema nitasubiri saa wakiwa wamechoka ndipo nitawafuatilizia. Unasema Mwakasege, kitu gani kilitokea pale? Nataka unisikilize, itakusaidia vizuri sana. Mungu anasema hivi, hawakukukataa wewe, wamenikataa mimi, nisiwe nani? Nisiwe mfalme juu yao. Hawakunikataa kama Mungu, wamenikataa kama mfalme. Kwa hiyo imani ya kwamba Mungu yuko na wanamtaka wawe wanaenda kuabudu kanisani, wanamtaka. Lakini Mungu ambaye atakuwa mfalme kwao, ambaye anakuwa ni mmiliki kwao, ni mtawala kwao, anatengeneza mfumo wa kila siku wa maisha ya kwao kiutawala, hawamtaki. Hakuna anayeweza akafanya kitu cha namna hiyo isipokuwa ni Ibilisi peke yake, maana ndiye anayejua gharama ya Mungu kupata nafasi ya kuwa mfalme katika dunia hii na kutengeneza mfumo wa kiuongozi. Mimi sijui kama unafahamu ni kitu gani kilichomsulubisha Yesu. Mashtaka aliyowekewa kwenye msalaba yaliyokuwa yamewekwa pale juu, mashtaka yameandikwa, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Kilichomfanya Yesu akafa si kwa ajili ya kukuokoa wewe. Kukuokoa wewe kumekuja baada ya yeye kufa. Lakini mashtaka aliyoshtakiwa si kwa sababu anataka kuja kukuokoa wewe. Mashtaka aliyopewa ni kwa sababu ni mfalme. Na hiyo ni kesi ngumu sana kwa shetani. Na ndio maana asingetaka kanisa lifundisha habari za ufalme wa Mungu. Litafundisha habari za vitu vingine, lakini ufalme wa Mungu watapapasa hapa na pale, lakini hawatajua ya kwamba huo ndio ulikuwa ujumbe ambao Yesu alikuwa amebeba. Yohana alipoenda kutengeneza njia kabla Yesu hajaja, kulikuwa na ujumbe huo huo. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni, saa ya kwenda mbinguni imefika. Kuna kwenda mbinguni na kuna mbinguni kuja duniani. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Yohana alikuwa nao anasema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia, yuko anayekuja. Na Yesu alipokuja naye akaanza hivyo, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Alipokuwa anaondoka, Biblia inasema alizungumza na wanafunzi wake habari za mambo ya ufalme. Maandiko yananiambia mabegani mwake alikuwa amebeba uweza wa kifalme. Hakuja hivi hivi tu, alikuja kama mfalme na aliweza kuweka na mabegani mwake uweza wa kifalme, ili dunia sio tu kwamba imuone Mungu kwa jinsi ya kuenda kumsali kanisani, lakini dunia ipate kumheshimu Mungu na impe nafasi ya kuwatengenezea uongozi, ili dunia iweze kusimama katika haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Cheki Wakristo wanaogombania uongozi.
Ikifika saa ya kwenda mbinguni wanaenda kwa mchungaji. Ikifika saa ya kupata cheo wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Ikifika saa ya kugombania ubunge, kuna baadhi ya watu wanaogombania ambao ni Wakristo, utawaona wamepanga foleni kwa miungu mingine. Utaona wengine wakiwa kwenye makaburi ya baba zao wakisemesha na mizimu kwamba nisaidie kwa kweli, na mimi nataka kujaribu bahati yangu. Kwa nini asiende kanisani? Ni kwa sababu moyoni mwao wamemkataa Yesu na Mungu kama mfalme. Wanataka Mungu kama Mungu wa kuwapeleka mbinguni, lakini kama Mungu ambaye anaweza akatutengenezea safu ya uongozi ambayo itakaa sawa sawa, Wakristo wenyewe wamemkataa, wengine itakuwaje? Haleluya, haleluya. Sasa Biblia inasema hivi, kama Ibilisi amekunasa ile eneo akaziba masikio yako, maana yake utakuwa mkaidi na utarudi nyuma. Cheki hao watu baada ya muda wako kanisani lakini hawako kanisani kwa sababu wamerudi nyuma. Biblia inasema mioyo yao iko Misri, miili yao iko Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni kitu ambacho tunahitaji kufahamu. Haya mambo yapo. Kitu gani kinafanya mtu anakuwa rahisi sana kuchanganya Ukristo na miungu ya mila? Cheki miungu ya mila anaitumia wapi, na cheki Yesu wa kanisani anamtumia wapi. Ndipo utajua ya kwamba Yesu anakubalika kama Mwokozi, amekataliwa kama mfalme. Na kwa sababu amekataliwa kama mfalme, na ujumbe wake wa ufalme wa mbinguni umekataliwa hivyo. Kama unafikiri Natania, jaribu kufundisha habari za ufalme wa mbinguni, utakutana na vita ambayo hujawahi kuona. Kwa sababu ni ujumbe ambao shetani asingetaka usikie kabisa. Akiweza kulinyamazisha kanisa kwenye hilo, atalinyamazisha. Unasema Mwakasege, ni kitu gani nazungumza? Tizama kanisa linavyofanya. Utafikiri Yesu alisema enendeni mkaeneze makanisa. Hakusema mkaeneze makanisa, alisema mkaeneze ufalme. Kanisa liko ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Unapoeneza kanisa bila kueneza ufalme, unapeleka kitu cha imani kilichoshikilia tu watu waokoke waende mbinguni. Kabla Yesu hajatokea, wahakikisha wasitendi dhambi. Kama wametenda dhambi, watubu, wakae mkao wa unyakuo saa yote. Inapofika masuala mengine yanayohusu jamii, imani yao haina mahali pa kushika. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, uking'ang'ania zaidi kueneza kanisa, utafundisha habari za wokovu, hutafundisha habari za uzima wa milele. Sasa usije ukafikiri wokovu na uzima wa milele vinafanana. Wokovu uko ndani ya uzima wa milele. Uzima wa milele ni mpana kuliko wokovu. Ukizungumza tu wokovu, unazungumza juu ya kitendo. Uzima wa milele unazungumza habari za mfumo wa maisha ambao huwezi kuupata isipokuwa umeokoka kwanza. Ukishaokoka sasa, uzima wa milele unaingia ndani yako, na ukishaingia ndani yako haukuishia hapo, unaanza kukutengenezea mfumo wa kuishi, na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo shetani anatafuta kila namna. Watu watafundishwa namna ya kukulia wokovu, hawatafundishwa namna ya kukua ndani ya uzima wa milele, na kuna kitu kitapungua tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaenda sehemu mbalimbali kwenye maandiko, utakuta kuna nchi nyingine ambayo shetani anayoitumia hasa kwa kutumia miungu. Biblia inasema kwa kufundisha elimu. Ukienda kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 inazungumza juu ya vita vyetu si juu ya mwili, na silaha zetu si za mwili, zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiteka nyara kila fikra Kuna elimu inayojiinua juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Pergamo halikuikana imani ya Kristo, lakini kuna mafundisho yalikuja. Paulo anamwandikia Timotheo, anasema watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ukienda kwenye Biblia, kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8, anzia ule mstari wa 31 mpaka ule wa 37, kama una muda wa kusoma mpaka wa 47. Yohana 8:31 mpaka 47, Biblia inasema Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi waliokuwa wamemwamini. Kwa hiyo walikuwa wamemwamini, walikuwa na imani na Yesu, wakakaa kumsikiliza. Yesu akaanzisha kuzungumza nao kitu ambacho wakakikatalia hapo hapo. Alianza kuzungumza nao ya kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ghafla wakaanza kupata shida na hilo neno. Anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wakasema no, sisi ni uzao wa Ibrahim, hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu. Ubishi ulianza mkubwa sana mpaka Yesu akawaambia hamfahamu ninayo nisemayo, ni kwa sababu hamna neno langu ndani yenu. Kwa sababu mungekuwa na neno langu lingewapa kusikia, lingewapa ufahamu. Wakamtazama hawamuelewi, akasema lakini mimi naelewa nyinyi, pamoja na kwamba mmeniamini, baba yenu sio baba yangu. Baba yenu ni yule baba wa uongo. Mmesikiliza uongo huku mmeniamini. Mnasema mnaniamini, lakini kwingine mnasikiliza.